Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Nuhu Jabiri Mruma, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Awali ya yote, kama tulivyosikia, ni kweli kwamba viongozi wa dini hivi karibuni walikaa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuzungumza masuala mbalimbali yenye tija katika nchi yetu, na kwa kweli tuliwashukuru na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa utaratibu huo. Lakini la pili ni swala zima la ambalo lipo kwenye vyombo vya habari tumevipata leo hii la kuachiwa au nia ya kufutiwa mashtaka kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe kutoka kwa DPP. Kwa kweli mimi binafsi kama katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na kwa niaba ya Waislamu na Watanzania wengine nichukue fursa hii kumpongeza sana mwendesha mashtaka DPP kwa hatua hiyo ya busara iliyotumika katika kumfutia mashtaka kiongozi wa Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini ninaamini kwamba katika kufikia hatua ile viongozi wa juu wa mamlaka zinazohusika wamekaa wakalitafakari, wakaona umuhimu wake na athari zake katika jamii, katika nchi, na hatimaye kufikia uamuzi huo wa busara. Tunaupongeza sana na tunaunga mkono. Lakini pia tunaomba isiishie hapo tu kwa kiongozi huyo wa Chadema, bali spidi hii hii iende kwa wengine ambao wana kesi zinazofanana na hizo ambao wapo katika magereza mbalimbali, ili haki itendeke, lakini pia na busara itendeke kwao, ili nao waweze kuachiwa huru na kufutiwa mashtaka pale ambapo itaonekana kwamba kuna sababu ya kufanya hivyo. Na hili pia nilipongeza kwa sababu wametafsiri kwa vitendo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunakumbuka wakati akitoa hotuba yake za awali, moja ya mambo aliyoelekeza ni kuhakikisha kwamba vyombo vya sheria, mahakama, TAKUKURU, polisi na kadhalika, wahakikishe kwamba wanachambua na kuangalia kesi ambazo zina maslahi na serikali, ambazo hazina maslahi, ambazo hazina maslahi zifutwe, ambazo zina maslahi ziendelee, lakini ambazo pengine zinaonekana hazitakuwa na maslahi kwa serikali zifutwe, ili kuondoa kero kwa wananchi, lakini kupunguza gharama za uendeshaji wa kesi zile na muda kwa wananchi wetu. Kwa hiyo wametafsiri kwa vitendo yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hili tunawapongeza na tunawasihi waendelee hivyo kwa wengine ambao wapo katika hali hiyo.
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kuibariki nchi yetu kwa amani, utulivu na utengamano wa kijamii. Tumeona juzi viongozi wa dini wakiwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali walitoa wito wakiitaka serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais itumie busara na hekima katika kulimaliza suala la kiongozi wa upinzani ndugu Freeman Mbowe ambaye alikuwa anakabiliwa na kesi mahakamani. Wametoa wito huo na leo tumeshuhudia mahakamani DPP akipeleka maombi ya kutokuwa na nia ya kuendelea na ile kesi, na kwa hivyo Mbowe na wenzake wamekuwa huru. Sisi kama viongozi wa dini, jambo hili linatupa faraja kwamba tunayo serikali sikivu, kwamba viongozi wa dini walitoa mwito wa busara na hekima itumike, na busara na hekima imetumika. Na nini maana yake hii? Maana yake ni kwamba viongozi wa dini ni sauti ya wasio na sauti. Viongozi wa dini ni mabalozi wa amani, Mabalozi wa utulivu, mabalozi wa utangamano wa kijamii. Hii ndio kazi yao, kutoa sauti za kuleta matumaini na sauti za kuifanya jamii iendelee kuwa pamoja kwa amani, utulivu na utengamano. Kwa hivyo tunaishukuru sana serikali kwa kuwa sikivu na kuyafanyia mambo, na kwa hakika tumeshuhudia mengi hivi karibuni. Tumeona hata DPP pia akimaliza kwa hekima na busara kesi nyingi zilizokuwa zinawakabili watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali na ambazo zimechukua muda mrefu, miaka 7, miaka 6. DPP ameonyesha dhamira ya kutokuwa na nia ya kuendelea na kesi hizo. Hili ni jambo jema, jambo jema, na tunaishukuru serikali kwa kuwa serikali sikivu. Viongozi wa dini wakati wote wanapenda kuona kwamba amani ya nchi inaendelea, utulivu wa nchi unaendelea, lakini utangamano wa kijamii unaendelea nchini kwa maslahi yetu na maslahi ya nchi yetu.
Mimi naitwa Sheikh Rajab Katimba, ni kiongozi mwandamizi wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, lakini vile vile ni katibu mkuu wa Al-Malid. Hii Al-Malid ni taasisi ambayo inawazindua watu walioghafilika katika dini. Swala hili sisi tumelipokea kwa furaha kubwa, kwa sababu mustakbali wa nchi ni amani, na amani ya kweli ni haki. Vilio vingi vimetokea katika masuala haya, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mwelewa, na hili jambo kwa kweli ametumia hikma kubwa. Ni jambo ambalo litaleta furaha katika nchi na litaleta amani ya kweli katika nchi. Lakini vile vile tunayo furaha kubwa kuona kwamba ndugu zetu ambao wamekuwa wakiteseka jela kwa muda mrefu sasa hivi wanaanza kuachiliwa. Bado kuna makundi makubwa ya ndani, lakini inaonekana kabisa kwamba serikali ina dhamira nzuri ya kuhakikisha kwamba inatenda haki. Sisi kama viongozi wa dini kwa kweli tunalipigia kelele sana swala la haki, kuhakikisha kwamba haki inatendeka, lakini haki vile vile ni lazima tujue kwamba ni tunda linalopatikana amani ni tunda linalopatikana baada ya haki. Na tunalaani sana masuala yoyote ya watu ambao hawana uelewa mzuri katika nchi na kuweza kufuata sheria za nchi. Hao watuhumiwa walipokuwa wakikamatwa, kwa kweli sisi hatukuona vibaya, kwa sababu tulijua kwamba kutakuwa kuna evidence za kuonekana kwamba wamekosa, lakini kwa bahati mbaya wamekaa jela miaka mingi sana wakiwa kama ni watuhumiwa wala sio wafungwa. Hasa kwa kuona kwamba watu wamekaa muda mrefu ndani bila ya kupelekwa mahakamani, wakisema kwamba ushahidi haujakamilika. Hilo jambo kwa kweli lilileta sintofahamu katika jamii yetu, kwa sababu watu walianza kujiuliza inawezekanaje mtu akae ndani miaka 9-10 bila kupelekwa mahakamani, na alikamatwa katika mazingira gani kama kulikuwa hakuna ushahidi hata wa kuanzia. Lakini tugange yajayo kwamba ni jambo la kufurahisha kuona kwamba serikali imekuwa na uelewa na imeanza kutenda haki, watu wameanza kutoka. Ingawa kwa gereza kama Ukonga kulikuwa kuna watuhumiwa 220, out of that walivyotolewa wale wa Uamsho walibaki 180 na kitu, na sasa hivi kuna baadhi ambao wameanza kutolewa. Kwa hiyo bado kuna kundi kubwa liko hapo, na tunazidi kutoa mwito kwa serikali yetu ambayo kabisa ina usikivu ili iweze kutenda haki na amani ya kweli iweze kupatikana.